إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، بعد يكم حميد الله تبارك وتعالى na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tutaishi pamoja katika dakika hizi chache katika hutuba hii ya Ijumaa na kauli yake Allah tabaraka wa taala katika suratu Nisa aya 115. Allah tabaraka wa taala anasema: waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Ndugu zanguni Waislamu, kila mmoja ana wajibu wa kuizingatia kauli hii ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala ametoa tahadhari kwa kila ambaye atamuasi Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa kila ambaye atafata njia isiyokuwa ya waumini. Na nyote mnafahamu wakati ya teremka Quran, wakati wa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, waumini ni masahaba, kama alivyosema Allah tabarak wa taala, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim. Allah tabarak wa taala aliwataka watu wengine ili waongoke ni lazima waamini kama walivyoamini masahaba. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi, kama wataamini mithili mfano mlivyoamini nyinyi. Kwa masahaba ni waumini na ndio waliotajwa kwenye kauli yake hii Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yushaqiqir rasul, yoyote atakayemuasi akamukhalifu mtume alayhi salatu wassalam, mtume na aliyokuja nayo akawa fi shiqqin, na wewe ukawa fi shiqqin, ukawa kwenye upande huu na mtume yupo katika upande huu, umempasua. Waman yushaqiqir rasul, atakayempasua mtume alayhi salatu wassalam, akamuacha mtume kwenye upande huu, yeye akashika upande huu, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa na muongozo, elimu ikakujia, Qur'ani umeteremshiwa, Qur'ani unaisikia yasomwa, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amekuja, mtume amefundisha dini, amewaacha masahaba wakaichukua elimu wakaileta kwa tabi'in, tabi'in nao wakaichukua elimu wakaileta kwa atba'u tabi'in, wakaichukua elimu waliofuata mpaka leo. Elimu imefika Kenya, imefika Tanzania, imefika Uganda, imefika dunia nzima. Muongozo uko wazi. Min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin, na akafata njia isiyokuwa ya masahaba. Allah tabarak wa taala ametutaka tumfuate mtume alayhi salatu wassalam. Atakayemukhalifu mtume Baada ya muongozo na akafata njia isiyokuwa ya waumini, yani njia ya masahaba, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza alikoelekea, tutamtelekeza, hatuwezi kumpa nusra kwa sababu amemukhalifu mtume kwanza, kisha akafata njia isiyokuwa ya masahaba. Huyo kuna njia yake isiyokuwa ya bwana mtume na isiyokuwa ya masahaba, kwa hiyo huyo tutamuelekeza alikoelekea. Hiyo ni katika dunia. Utaishi katika njia isiyokuwa njia ya bwana mtume na njia ya masahaba, kwa sababu Allah atakunyima nusra, atakuelekeza huko ulikoelekea. Lakini kesho akhera, baada ya kuwa utaishi katika dunia katika njia isiyokuwa njia ya bwana mtume, isiyokuwa njia ya masahaba, basi wewe kesho ya umal qiyama Allah adhabu yako atakutia katika moto wa jahannam. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama, kisha tutamtia katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na jahannam imekuwa mbaya kuwa ni marejeo ya kurejea, si marejeo mazuri. Sote kwa pamoja Waislamu tunatakiwa tuifanyie kazi hii kauli yake Allah tabarak wa taala, hususan katika wakati tunaoishi, wakati ambao watu wanamukhalifu bwana mtume sallallahu alayhi wasallam fi kabirin wa saghirin, kwenye makubwa na madogo. Watu wamekhalifu, wameacha mwenendo wa masahaba fi kabirin wa saghirin, katika makubwa na madogo. Wakati huu kila mmoja aitazame aya hii. Ukimwasi mtume, ukifuata njia isiyokuwa ya masahaba, wewe utaishi katika upotevu, kwa sababu Allah atakutelekeza, atakuelekeza ulikoelekea. Lakini kesho jahannam inakusubiri. Nani anaweza kumudu moto wa jahannam? Nani anaweza kuvumilia adhabu ya Allah tabaraka wa taala? Kama huwezi, ni wajibu wako kumfata Rasul alayhi salatu wasalam, ni wajibu wako kuwafuata masahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, Mtume sallallahu alayhi wasallam alielewa, kwa sababu yeye ni nabii wa Allah, anateremshwa wahi. Alielewa baada ya kuondoka kutatokea ikhtilafu, kutatokea makundi mengi. Hili bwana mtume alilielewa, na ndio maana bwana mtume alilitaja na akataja utatuzi baada ya ikhtilafu na makundi hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi maarufu ya Irbad ibn Sariya, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwahusia masahaba kumcha Allah tabaraka wa taala, kusikiliza as-sam'u wa ta'a, lakini mwishoni bwana mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia, innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, fahamuni nyinyi masahaba zangu. Mtume alikuwa anawaelekezea masahaba tamko hili, wao wako hai mbele ya Rasul alayhi salatu wassalam. Atakayeishi muda mrefu baada yangu, atakayeishi baada yangu atakuja kuona ikhtilafu nyingi. Na bila shaka ikhtilafu zilitokea mwishoni wa masahaba, kwa maana masahaba wako hai, ikhtilafu zimeanza kutokea. Makundi ya kikhawarij, makundi ya kirafidha na mashia, haya yalidhihiri masahaba wako. Bid'a zilidhihiri za qadaria, masahaba wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam wako hai, kina Abdullah ibn Umar. Ikhtilafu waliziona masahaba. Bwana mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, atakayeishi katika nyinyi atakuja kuona ikhtilafu nyingi katika itikadi, ikhtilafu katika ibadati. Mtafanya ibada isiyokuwa ibada ya bwana mtume, mtaabudu kwa utaratibu mliowekewa ima na wazee wenu au walimu wenu au mashehe zenu, si utaratibu wa Rasul alayhi salatu wasallam. Mtaziona ikhtilafu nyingi. Masahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa kwa kawaida ima wanamuuliza bwana mtume sallam, kama bwana mtume hakuwapa utatuzi wa tatizo, lakini mtume sallam katika hadithi hii aliwapa utatuzi, akawaambia alaikum bisunnati, mkesha mkaona ikhtilafu, mkesha mkaona makundi, mkesha kaona huyu asema hivi, yule asema hivi, huyu haramu, huyu halali, ikhtilafu zitakuwa nyingi. Nini watakiwa mfanye? Alaikum bisunnati, lazimianeni na mwenendo wangu. Wewe ni wajibu wako kuutazama mwenendo wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ni utaratibu wa swala, mtume aliswali.
Tazama Mtume aliswali vipi alayhi salatu wassalam. Alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, tamassaku 'alayha au 'addu 'alayha, tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajid. Shikamanenu na mwenendo wangu, shikamaneni na mwenendo wangu. Maulama wametoa maelezo mazuri. Mtume alitaja alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Mtume sallam alikuwa anazungumza na masahaba kwa ujumla wote waliokuwepo pale. Nini watakiwa wafanye? Washike mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa makhalifa, kwa sababu hawa ndio viongozi wao. Yani masahaba wote viongozi wao ni Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Hawa ndio khulafa ar-rashidun. Sasa nyinyi mkiwa na ikhtilafu, kwa sababu mtaishi, wengine bado leo wadogo nyinyi masahaba, mtakuwa mtaziona ikhtilafu. Hebu tizamaneni mwenendo au tizameni mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilipotokea ikhtilafu walizitibu. Miongoni mwa ikhtilafu ni kundi la makhawarij. Lilipotokea, Ali bin Abi Talib aliwanasihi sana makhawarij hawa, wakajitenga katika eneo la Naharawan. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma akamuomba Ali kama amirul mu'minin, naomba nikaongee nao. Na wao walikuwa na mambo yao matatu, hutuba tena wakati hautoshi tena. Lakini Ibn Abbas na akaenda akaongea nao. Mahallu shahid, Ibn Abbas alipofika kuongea na makhawarij ambao tayari wamemkufurisha Ali bin Abi Talib amirul mu'minin, wamejitenga, akawaambia ji'tukum min indi ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam walaysa fikum minhum ahad wa alayhim nazala alquran wa hum a'lamu bita'wilihi. Alitoa utangulizi. Utangulizi katika elimu ya mijadala ni utangulizi musallama. Ni kitu muhimu sana ukijadiliana, ukafanya mjadala au debate na mtu, kutoa utangulizi ambao utakuwa unakubalika pande mbili za mjadala. Akawaambia mimi nimetoka kule kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na huko upande wenu huko hakuna sahaba hata mmoja. Huu ulikuwa ni utangulizi muhimu sana. Yani nyinyi huo upande wenu nyinyi hakuna sahaba hata mmoja ambaye sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anaijua dini kuliko nyinyi. Alafu akawaambia alaihim nazala alquran, kwao wao Qur'ani imeteremka, wa hum a'lamu bitawilihi, na wao ndio wajuzi zaidi wa kuijua Qur'an. Utangulizi huu uliwamaliza sana. Alipoambiwa walaysa fikum minhum ahad, huko upande wenu hakuna sahaba hata mmoja. Masahaba hawakuingia katika bid'a. Masahaba hawakuingia katika bid'a. Upande wenu hamna sahaba. Mwezaje kuwa na hoja? Mwezaje kuwa na haki? Upande wenu mmekhalifu masahaba, hamna sahaba hata mmoja katika jambo lenu. Ndugu zanguni, mifano ni mingi sana. Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhuma alipokwenda msikitini akawakuta watu wamekaa vikundi huku wanahisabu mawe. Subhanallah, kuna kiongozi anaambia sabihu mi'a, wanahesabu la ilaha illa Allah, halilu mi'a na mawe yao. Ibn Mas'ud katika mambo aliwaambia, katika hoja ambazo aliwasimamishia, aliwaambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufa siku nyingi. Yani ni watu wa ajabu sana, mnaangamia hali ya kuwa mpo karibu na wahi. Mtume wenu hakufa siku nyingi, nguo zake hazijachakaa. Lakini katika jambo aliwaambia, haulai ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mutawafirun. Nyinyi ni watu wa ajabu sana. Yani hawa masahaba wapo, maana nyinyi mnaingia katika bid'a, mnafanya uzushi. Uzushi huu si katika itikadi, kwa sababu kuna watu wanawadanganya watu kwamba bid'a ni mambo ya itikadi tu. Hawa walikuwa wanafanya dhikri, wamekaa makundi na kiongozi na kuhesabu idadi ya 100. Subhanallah, mara 100 mmefundishwa na nani? La ilaha illa Allah mara 100, nani hii idadi amewafundisha na huu utaratibu wa vikundi na kiongozi? Wale mabwana walitoa hoja. Kisa ni kirefu, nimesema tumechelewa hutuba yetu.
Lakini walimwambia ma aradna illa alkhair, sisi tumekusudia khairi, nia zetu nzuri. Nia nzuri haisababishi au haipelekei ukatenda jambo hujafundishwa na mtume wako Muhammad alayhi salatu wassalam. Katika hoja aliwaambia haulai ashabu rasulillahi mutawafirun, lakini mwisho aliwaambia maneno mazuri, imma antum ala millatin hiya ahada min millati nabiyikum au muftatihu babi dhalala. Mambo mawili, huu taratibu mnaofanya huu ni bora kuliko muongozo wa mtume wenu, au nyinyi mmefungua mlango wa upotevu. Mambo mawili. Sisi kama masahaba tulioishi na mtume sallam hatujawahi kumuona bwana mtume akakaa kikundi na masahaba zake, subhanallah, mara 100 hawa wanahesabu mawe, hatujawahi kuona hata siku moja. Hatukatai subhanallah, hatukatai la ilaha illa Allah, hatukatai Allahu akbar, lakini huu taratibu, hii kaifia, hii namna na kuifunga hii idadi na kuna kiongozi anaongoza, huu taratibu mmetoa wapi? Ndio akamwambia imma antum ala millatin hiya ahada min millati nabiyikum, ima nyinyi bwana mpo katika mila na utaratibu bora kuliko mwongozo wa mtume wenu, au nyinyi mmefungua mlango wa upotevu. Ndugu zanguni, hivi atabakia Muislamu mwenye akili atakayeona kwamba mafunzo ya bwana mtume na masahaba zake hayana thamani, si ya kufuatwa, akafuata mafunzo aliyowekewa na mashehe wake wa tariqa, akafuata mafunzo aliyowekewa na masharifu, akafuata mafunzo aliyowekewa na mawali, akaacha kufuata mafunzo ya bwana mtume sallam na mafunzo ya masahaba wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam? Yuko muislamu huyo mwenye akili, akili iliyosalimika, aqlun sarih? Hakuna, hakuna. Na ukiwaona watu wamekwenda huko au wana msimamo huo kimaneno au kivitendo, akili zao sio sarihi. Ndugu zanguni Waislamu, wakati tunaoishi hakuna njia bora kuisoma na kuifata kama njia aliyokuwa nao bwana mtume na masahaba zake. Na hiyo ndio manhaju salaf, na hiyo ndio manhaju salaf. Manhaju salaf ni njia aliyokuwa nayo bwana mtume na masahaba zake. Dawa yetu, ulinganizi wetu, tawalingania watu katika manhaju salaf. Utakuwa umeelewa manhaju salaf ni nini. Maana ni kufuata mwenendo aliokuwa nao bwana mtume na masahaba zake. Mtume alifundisha itikadi. Hebu tazama itikadi ya bwana mtume. Mtume alifundisha Allah yuko juu au yuko popote? Sababu shekhe wako wa tarika asema Allah yuko popote. Lakini mtume sallam alimuuliza yule binti, aina Allah? Jari anakuja mbele ya bwana mtume sallam. Binti akasema hadithi inda Muslim. Binti akasema fi sama. Man ana? Anta Rasulullah. Faqala alayhi salatu wasalam a'tiqha fa innaha mu'mina. Mwachie huru, huyu ni mu'min. Mtume aliikiri itikadi ya Allah, Allah fi samaa, Ar-Rahmanu ala al-arsh istawa. Leo shekhe wako wa tarika anakuambia Allah fi kulli makan, au Allah mawjud bighairi makan, au Allah mawjud bila makan. Ndio itikadi ya Ashaira na ndio masheikh wa kitarika. Wewe utafuata shekhe wa tarika au Rasul alayhi salatu wassalam? Huu ni mfano mmoja katika itikadi, na itikadi za ovyo zimeenea katika mjitamaa, hasa wa kisufi na kitarika, kwa sababu ya kuacha itikadi ya bwana mtume na masahaba. Mifano iko mingi katika itikadi, mifano ya kiibada iko mingi. Mtume aliswali alayhi salatu wassalam, mtume alifunga alayhi salatu wassalam, mtume aliozesha alayhi salatu wassalam, mtume alifelewa alayhi salatu wassalam, mtume alizika makaburini, mtume alionekana anafanya nini? Walimshuhudia masahaba mtume analia makaburini, mpaka akamuuliza, wewe pia unalia ya Rasulullah? Watu walishuhudia. Leo juzi nilihudhuria mazishi hapa. Leo mtu akiwa kwenye mwanandani watu waadhini. Enyi watu wa tariqa nyinyi, mmetoa wapi adhana mtu akiwa katika mwanandani? Na kuna na ikama na hitima, watu wahitimisha makaburini. Ndio mwenendo wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio mwenendo wa masahaba. Nyinyi mna huruma zaidi na maiti zenu kuliko Rasul alowazika watoto wake wa kike wote watatu ambao ni wakubwa, wadogo wa kiume walikufa wadogo, watatu wa kike aliwazika, isipokuwa Fatima alikufa baada ya bwana mtume kwa miezi 6. Huruma ya bwana mtume kwa watoto wake aliwaadhinia wakati anaweka kwenye mwana wa ndani. Mtume alimzika Bibi Khadija, alimwazinia. Mtume alikuwa na 40 ya Bi Khadija. Mtume alikuwa na khitma ya Bi Khadija. Mtume alikuwa na hauli kila mwaka ikifika tarehe ya kifo ana mambo anayofanya.
Mmetoa wapi? Mbona mnazusha katika dini? Kwa nini hamfuati mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini hamfuati mwenendo wa masahaba? Na ndio njia sawa na ndio haki. Qulu ma tasma'u. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma as-salatu was-salam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayuha an-nas. Enyi Waislamu, hakika katika jambo muhimu sana ni fahamu salaf. Najua sisi tunazitoa aya na wengine wanatoa aya, sisi tunazisoma ahadith na wengine wanasoma ahadith, mpaka Shia Rafidha wanatoa aya na ahadith, Masufi na watoa tariqa wanatoa aya na ahadith katika yale wanaoyalingania na kuyatetea. Mnazijua aya nyingi mliambiwa katika ihtifali bi maulid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, mpaka mwisho wa aya. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu, mpaka mwisho wa aya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum. Mmesomewa sana hizi aya hizi na watu wakatia mbwembwe katika vilinge, lakini hizi aya zimeteremka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya hizi zimeteremka kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rudini maneno ya Ibn Abbas, jitukum min indi ashabi rasulillah alayhim nazala alquran wa hum a'lamu bita'wilihi wa laysa fikum minhum ahad. Qur'ani iliteremka kwao bwana, na wao ndio wanaijua Qur'ani zaidi kuliko nyinyi. Na huko kwenu nyinyi hamna sahaba. Au kuna sahaba sasa hivi? Mashabu walielewa inna Allaha wa malaikatahu maana yake nini. Mashabu walielewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu. Walielewa falyafrahu maana yake nini. Walielewa masahaba. Mashabu walielewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Walielewa maana yake ni kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa maana yake ni hiyo, masahaba walifanya. Kama hawakufanya moja mambo mawili, hawakujua mmejua nyinyi, au maana yake hiyo si katika muradi wa hizo aya. Ndio maana masahaba waliacha, sababu masahaba waliacha kwa elimu. Na hili la pili ndio sawa. Ukisema masahaba hawakujua, basi wewe ni mjinga zaidi. Yani atokee shekhe lako lijue kuliko sahaba. Na hiyo kwa watu wa tarika ni jambo la kawaida, sababu watu wa tarika wanataka idhini kutoka kwa mashehe wao waliokufa ili wajenge misikiti. Lakini masahaba walipatwa na mizozo, Mtume wanaliona kaburi lake. Uliwe kuona sahaba yote Abubakar kutoka kwa Bwana Mtume, ya Rasulullah, wewe uko hapa, tumekuja sisi tumezozana ya Rasulullah. Watu wa tarika leo wakiwa na matatizo waenda kwa masharifu kwenye makaburi, waenda keti na kusema. Watu wa tarika si ajabu kuona masharifu wao na mabwana zao hawa wana elimu zaidi na wanajua mambo kuliko Mtume. Watu wa tarika si ajabu hilo, si ajabu. Na ndio maana wao wanamuona Mtume, lakini Abubakar hakuwahi kumuona Bwana Mtume ya qadha. Yani wao wana nafasi kubwa ya uwalii kuliko Abubakar. Au mliwe kusikia Abubakar katika maisha yake baada ya Mtume kufa aliyekutana na Rasul alayhi salatu wasalam hivi macho? Mliwe kusikia? Haija kutokea. Aisha ambaye ni mumewe, mliwe kusikia kwa mama Aisha aliyokutana na mumewe baada ya kufa yaqadha akazungumza naye? Mashekhe wa tariqa yule Dedesi Unguja amesema kutana na Bwana Mtume akampa mkono tena akaubusu. Hao watu wa tariqa mna balaa wallahi nyinyi. Nyinyi ni watu wazushi, mmeharibu dini kwa kuzua katika dini. Ndugu zanguni Waislamu, usahihi wa Uislamu huu ni usahihi, ni Uislamu waliokuwa nao Bwana Mtume na masahaba zake. Twawaita Waislamu wote kwenda katika njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenda katika njia ya masahaba, wazifahamu aya, wazifahamu hadithi kama walivyofahamu masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ndio fahamu salaf. Ukituambia si leo au waladin salihin yad'ula, mtoto mwema kumwambia dua mzazi wake ndio hitma, takuuliza hadithi alitamka Rasul alayhi salatu wasallam. Masahaba walisikia hii hadithi, ikiwa muradi wake huko kuketi na mkagawa juzuu na mkasoma na hitma, ikiwa muradi wake ni huo, waliufanya masahaba. Masahaba walielewa hivyo, ina maana wao hawakuelewa muradi wa hadithi, mmeelewa nyinyi. Ukilifahamu hili ewe Muislamu kwamba aya na hadithi ili tuzifanyie kazi lazima tutazame ufanyaji kazi waliofanyia masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili tuifahamu aya tutazame walifahamu vipi masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili tuifahamu hadithi tutazame walifahamu vipi masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utauchukua Uislamu wako safi kabisa. Ukiwa na harusi utaendesha harusi yako kwa mujibu wa mafunzo ya Bwana Mtume na masahaba zake, sio harusi hizi za kimagharibi na za kitawuti na mambo mengi ya ovyo katika maharusi. Ukifiwa utakuwa una utaratibu wa ujua. Je, watu wakifiwa kuna vyakula vinaopikwa kwenye misiba?
Kuna mang'ombe yanayochinjwa, watu watakiwa wakale pale msibani. Ukitazama mafunzo ya Bwana Mtume utaona Mtume hakuwahi kugaa hata tende kwenye vichwa vya watoto wake, hata tende hakutoa. Watu wachukua jeneza ndazika, pamekwisha. Leo uzushi umekuwa mwingi, mambo yamekuwa mingi, kwa sababu tumeacha fiqhu salaf. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'daka a'da ad-din bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala.